Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu bwana, si mwingine bali ni huyu si mwingine bali ni jamaa ambaye anafahamika kwa jina la MZEE YUSUF, moja kati ya wasanii ambao ni wakongwe. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu huyu bwana ni msanii ambaye yupo kwa muda mrefu sana tokea bado tuko sekondari au tuko shule ya msingi. Obviously tokea tuko shule ya msingi MZEE YUSUF yupo katika mziki na anafanya vizuri. Na ameshashirikiana mpaka na wasanii wa hip hop kama vile Chidi Benz na wasanii wengine kibao. Jamaa amezunguka mikoa mingi Tanzania, amezunguka nje ya Tanzania nchi mbalimbali, amefanya kazi mpaka na Vanessa Mdee kama unakumbuka vizuri. MZEE YUSUF huyu alishawahi kufanya kazi na Vanessa Mdee na track ilikuwa ni kali sana. Ukizungumzia track pia ambayo alifanyaga na Chidi Benz ni baraa, yani ni moto. Ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao wako very talented katika nyanja ya mziki ambao wanaofanya, hususan mziki wa mambao, tunazungumzia taarab. Kulikuwa kuna wasanii wengine kadhaa wa kiume ambao pia walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye upande huo wa taarab, lakini ukizungumzia wasanii watatu wakali wa mziki wa taarabu basi obviously MZEE YUSUF ni mmoja wapo. Akina Issa Matona pia wapo wakongwe ambao nadhani wameshafariki, lakini kwa wasanii ambao wako hai basi MZEE YUSUF ni mmoja kati ya wasanii bora kabisa wa kiume wa taarabu. Na pia tunafahamu kwamba kuna kipindi MZEE YUSUF bwana aliacha kuimba taarabu, akaamua kuwa mtu wa dini, akaamua kuwa msanii, yani akaamua kuwa mtu wa dini, yani swala tano kabisa. Lakini at the end of the day tukaona kwamba ameamua kurudi, na watu walimsema sana, lakini yeye pia alikuwa na sababu zake, kwa hiyo akatoa sababu zake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walimuelewa, lakini hajawahi kuwa the same ever since. Yani tokea kipindi kile alivyoacha afu akarudi, tunaona kwamba popularity ya MZEE YUSUF haijawa kama ilivyokuwepo hapo awali, na inaeleweka ni kutokana na kwamba taarabu imeanza kupunguza mvuto tokea kipindi ambacho singeli ilivyoingia. Yani tokea wa vijana walivyoanza kuzipiga pichi nyimbo za taarabu na kutia maneno yao ikawa singeli, basi moja kwa moja pale ndipo taarabu ilivyoanza kupotea. Yani tokea Msaga Sumu alivyoanza kutrend wakina Manifongo, Sholo Mwamba, hapo ndipo taarabu ikaanza kudecline. Yani taarabu ikaanza kupunguza mashabiki hususan vijana, kwa sababu kuna kipindi vijana wenyewe walikuwa wanapenda taarabu. Na leo ukienda katika shughuli lazima taarabu itapigwa. Katika vigodoro ni taarabu mwanzo mwisho. Lakini tokea vijana walivyoanza kuingia kwenye singeli, moja kwa moja wamebaki wamama tu ndio wanaofagilia taarabu, vijana wameachana na taarabu, sasa hivi ni mwendo wa singeli. So tokea kipindi hicho alivyorudi, ndo kipindi hicho nadhani MZEE YUSUF akaacha taarabu akaamua kuwa mtu wa dini, Muislam safi. Lakini baada ya kuona kwamba kwenye upande wa dini napo pia familia, wanawake kadhaa, umeona, kwa hiyo kumanage ikawa ni issue za kiuchumi, akaamua kurudi tena kwenye taarabu. Lakini ndio hivyo, soko la taarabu lilikuwa limeshuka, lakini kwa uwezo, kipaji, sauti, ubunifu ambao yuko nao anaweza akaisimamisha taarabu tena upya. Umeona? Lakini labda tunaona tu kwamba labda kuna vitu ambavyo vinamdistract, lakini uwezo huo MZEE YUSUF anao kutokana na experience pia ambayo yuko nayo ya muda mrefu. So amezungumza baadhi ya vitu. Kuna hivi karibuni hapa amefanya interview na ameelezea kuhusiana na hii issue ya mziki huo wa taarabu. Ameeleza pia kuhusiana na plani ambazo yuko nazo. Ameeleza kitu ambacho anataka kukifanya kwenye mziki huo wa taarabu, kitu ambacho kiukweli itakuwa ni miujiza sana kuileta taarabu iwe ije kushindana na Bongo Flava. Unaelewa eh? Kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba kibongo bongo hapa Bongo Flava bwana iko mbali. Yani sio tu kibongo bongo, hata Afrika Mashariki Bongo Flava inafanya vizuri sana, inatengeneza pesa nyingi sana kwa vijana, imewapa watu wengi sana ajira, sio tu wasanii, imewapa ajira pia maproducer wa Bongo Flava nao pia wanapiga hela kupitia Bongo Flava hiyo hiyo. Lakini pia mavideographer, maphotographer wa wasanii wa kibongo wamepiga hela, mabodyguard wenyewe pia wanapiga hela, hata mapresenter, vyombo vya habari vinazungumza sana kuhusiana na habari za wasanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo Bongo Flava imekuwa ni kama vile ndo uti wa mgongo wa entertainment industry kwa hapa Tanzania. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa issue aliyozungumza MZEE YUSUF bwana kusema kwamba anataka kuirudisha taarabu ije kucompete na Bongo Flava ni kitu ambacho watu wengi sana wanaona kabisa kwamba itabidi afanye kazi ya ziada. Maana yeye mwenyewe amesema kwamba yeye mwenyewe MZEE YUSUF anasema kwanza kabisa kwa upande wake yeye ameamua kurudi tena upya kivingine, kujirebrand, lakini Amesema kwamba hakuna msanii yoyote wa taarabu ambaye anamsumbua yeye. Kitu hicho ni kweli. Lakini pia ameongeza kwamba yeye hawezi tena kushindana na wasanii wengine wa taarabu. Sasa hivi yeye anataka kushindana na wasanii wa Bongo Flava moja kwa moja kama vile wakina DIAMOND Platnumz, Rayvanny na HARMONIZE. Yaani hao ndio watu ambao wanataka kuwa yeye MZEE YUSUF anataka kushindana nao na sio tena kushindana na wasanii wenzie wa taarabu, kwa sababu mwenyewe MZEE YUSUF anadai kwamba wasanii wa taarabu wote ameshawapita mbali. Ana experience, ameshafanya vitu vingi sana. Umeona? Kwa hiyo MZEE YUSUF amefunguka hivyo.
Kukimbiza DIAMOND, Rayvanny hao nani kina HARMONIZE ndio nataka wao mimi niende nao sawa, lakini huko wengine nishawaacha mbali.
Yeah, so MZEE YUSUF bwana ameweka wazi kwamba yeye bwana anataka kwenda sawa na wakina DIAMOND, Rayvanny na HARMONIZE, lakini sio tena huku kwenye taarabu kwa sababu yeye amesha waacha mbali. Umeona? So hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza MZEE YUSUF. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana mimi sishindani na mimi nataka nishindane na Mondi, HARMONIZE na Rayvanny, sio wasanii wengine wa taarabu. Umeona? Haya, kuna page nyingine hapa amekuja ameeleza kwa undani zaidi, ameandika kwamba msanii mkongwe wa taarabu MZEE YUSUF Mfalme amefunguka kwamba katika wasanii wa taarabu waliopo hakuna anayemsumbua wala kukaribia uwezo wake. Amesema kwamba kwa sasa kiwango alichonacho ni cha kushindana na wasanii wa Bongo Flava kama vile wakina DIAMOND, HARMONIZE na wengine. Umeona bwana. So hivyo ndivyo alivyozungumza, kitu ambacho kimefanya wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza MZEE YUSUF. Bwana, hapa kuna comment hapa zimejitokeza kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Hapa kuna mtu anaitwa Sabai_A ameandika kwamba ulisema umeacha kuimba taarabu au ilikuwa ni kiki? Kuna mtu ameandika hivyo. So of course tunakumbuka kwamba alisema and then akarudi. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba huyu jamaa njaa ilimchapa akaacha dini akarudi tena kwenye taarabu. Kuna mtu mwingine anasema bwana njoo. Okay, wewe amekuja kutangaza biashara. So hizo ndo comment ambazo tumekutana nazo kuhusiana na kitu ambacho MZEE YUSUF amekizungumza. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza hapo MZEE YUSUF kuhusiana na issue ya yeye na mziki wa taarabu na anapotaka kuufikisha, lakini yeye pia hataki kushindanishwa na wasanii wenzie wa taarabu, bali anataka ashindanishwe na wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri. Au vipi bwana? Anataka kushindanishwa na wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri kimataifa kama vile wakina DIAMOND, HARMONIZE na Rayvanny. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.